Michelle. Now, Kenya is a beautiful mosaic of over 40 tribes, each with its own rich culture, language, and traditions. But along with that diversity comes something else, stereotypes. From Kikuyus and business acumen, even to a fault, Luos and grandiose tastes and lifestyles, to Luhyas and love for food, these labels are everywhere. They pop up in jokes, memes, even dating conversations. But tonight we ask, are tribal jokes still harmless fun, or are we normalizing something more harmful? Let's go head to head.
Stereotypes can be so funny, but they can also be so cruel, especially here in Kenya. We attach so many bad, bad stereotypes to people's tribes.
Kisiis. They have really high-pitched voices and they tend to be really violent. They scare me.
We were told if you marry a Kikuyu, she will wake up one day and disappear with your kids and all your property.
Yeah.
I mean, it has happened. True. You know.
It's been perpetuated over so many years. Some of these conversations seem normal. It's just right now that we're starting to say, hey.
Some of these things are based off on, hearsay, rumors, and maybe experience, one, two experiences over here.
These stereotypes might be funny in a setting where we're making jokes. But when we're talking about serious stuff, do you know I've been locked out of opportunities and see my counterparts with the Wambui Wanjiru names get picked?
Sasa inategemea na jinsi mtu amejieleza pale, kwa sababu akieleza neno ambayo ni nzuri utajihisi vizuri, na kama anaeleza kitu ambacho pengine kinavunja moyo, mtu atavunjika moyo, atafurahia. Kwa mfano kwa Wajaluo, Wajaluo tunaamini mtu hawezi ishi sana bila kula samaki. Samaki. Alafu pia Wajaluo wanajulikana kama kwa mfano mtu akivaa kama amevaa suti, suti imenyooka kweli kweli.
Kila mtu anajua ya kwanza ya kwamba pride people wanaojivunia na people ambao ni expensive kwa maisha.
Alafu ukiangalia upande wa Kikuyu pengine hao ni watu ambao wanapenda kula mukimo. Alafu pia upande wa biashara wamebobea sana. Wakisii sana sana inajua wao kuna vyakula ambao wanapenda sana kama vile ndizi na uji.
Kwa Kisii ni wale ambao wako rough kiasi. They're rough. Na because they are rough, people do compare them na Merus na maybe Maragolis, because those areas majani inakuzwa sana, those areas. Sometimes they cross a line. I do feel offended because when they talk something ill about Luo's community, I don't feel good. Something which is not true about our community.
Wanajipenda. Wanasema Wajaluo men are romantic, na sikatai, ni ukweli.
In terms of stereotype.
Wakikuyu kwa upande ya pesa wanajua kutafuta pesa, pande ingine wanasema ni wezi.
Wakikuyu wanaiba. I don't think Wakikuyu wanaiba. They just work hard. Yeah, Kikuyus are working hard. Luos, Luhyas, they're not working hard. Like these are the tribes. But Kikuyu, they are working hard for their money because you get a Kikuyu 18 years old child. Akishafika 18, mzazi anamwambia chukua hii 10,000, anza maisha. And that boy ataanza na hiyo 10,000 atapata maisha. Na akikwambia life story yake utapata kulikuwa na something ili come out of and akafika mahali yuko. But as ukipatia mtoto 10,000 ataenda outing. Ataenda kutafuta baby girl, aenda outing, amemaliza hivyo. Amerudi kwake anakwambia mom, sina pesa. Ama anakuomba hata pocket pesa ya kulipa rent kule anaishi as Luos. Lakini Kikuyu, I don't think so.
Wakisii nao yao ni mbaya zaidi. Kuna runners wengi ni Wakisii. Kutoa wafu kwa kaburi, kukula watu pia wanasema hao ni number one.
I'm tribe Luo. Most of people wanasema tuna maringo, kwa Mjaluo ni gharama. Our men are romantic.
Are they true or are they just stereotypes?
Very true. Like Luo wanajipenda, but Ukiangalia kama ni huko ushago, kwa wapendi that lifestyle ya kuishi ushago, wanataka tu wakae ile ya townish. After that, when maybe somebody dies, sasa ndio unaanza kusikia watu wakienda kwao wanaanza kuangalia angalia vile kuko, because as Luos tunapenda ile maisha ya town, maisha mzuri mzuri, hatupendi ile ya kukaa ushago.
Now,
Kuna mahali ninaenda, walikuwa wanaongea kuhusu Wajaluo. Wajaluo kitambo walikuwa wanaosha nguo kwa sufuria, wanatumia hiyo sufuria kupika, wanaogea, but mimi tangu nizaliwe sikuwahi ona hizo vitu.
Remember, some of these bad, bad stereotypes are used to divide us, and the more we are divided, the more we are conquered. So lazima tuungane, jeshi lazima tuungane, ati nani lazima tuungane.